Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti leo wamerejelea vikao vyao, na kuna vuta ni kuvuta watazamaji wangu ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la seneti. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na mzozo ambao umeshuhudiwa kati ya hawa maseneta, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, maseneta wa ODM pamoja na maseneta wa upinzani leo wametofautiana na wenzao kutoka kwenye upande wa serikali, na katika hizo vuta ni kuvuta, watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi, spika wa bunge la Senate ambaye ni Amason Kingi amelazimika kumfurusha kutoka kwenye chambers za bunge la Seneti seneta wa Migori Eddy Oketch baada ya kutokubaliana na matamshi ama kuwa na mazungumzo hapa na pale kati yake na kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la Seneti Aaron Cheruiyot. Na kwa upande mwingine, watazamaji wangu, baada ya hilo tukio, viongozi wengine wameweza kukasirika na wakataka yule ambaye ako na makosa aweze kuchukuliwa hatua za kisheria bila kupendelea upande wowote, kwa sababu kuna mtindo ambao umekuwa ukijitokeza hapa kwenye hizi bunge zetu la seneti pamoja na la kitaifa. Unaona ya kwamba miswada na bills ambazo zimekuwa zikipendekezwa zinalalia tu kwenye upande wa serikali. Yaani ni kama hawastahili kuuliza maswali, ilifikia aje mpaka hii bill ndio ikafikishwa hapa. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, kuna hii bill ambayo ni kama maseneta hawajui vile ambavyo iliweza kufikishwa pale, ikaweza kuanza kuzungumziwa, ikaanza kupitishwa. Sasa wanataka waweze kuelezewa kwa kiundani, lakini wakati wanajaribu kuuliza maswali ni kama wanakosea. Yaani ni kama hii bill ilienda tu ikakaliwa chini na baadhi ya maseneta peke yake ambao wana support serikali, wakaafikiana vile ambavyo wataipitisha hata bila kuwahusisha wale maseneta wengine. Na sasa hiyo ama hilo jambo watazamaji wangu ndio limeleta vuta ni kuvute kule kwenye bunge la seneti siku ya leo. Nataka nikupatie fursa uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati maseneta walikuwa wanajadili vile ambavyo wataendelea kufanya kazi yao ya oversight, vile ambavyo wataendelea kupitisha bills kwa umoja pale kwenye bunge la seneti. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mr. Speaker, I want to go straight to the point because I don't want side shows from Senator Cherargei. Mr. Speaker, the honorable members of this House are very serious elected leaders of this House. These leaders made a determination based on a very dangerous reputational risk to this House on this bill that Senator Cheruiyot has gotten up to move. We made a decision as a House that not up until that issue is addressed in a collegiate way should this bill be reintroduced. Mr. Speaker, this bill is not about Senator Cheruiyot. It's not about Senator Sifuna. This bill is about the reputation of this House. At the very least, if there was even a small respect to this House by that committee or leadership that met, we should have been called as a House before even that matter is put in the business of the House for Kamukunji. You can't ambush us here and bring a bill, then the majority leader is going to explain to us a decision that has been taken that we are not behind, and then move the same bill, Mr. Speaker. What are we taking this House for, Mr. Speaker? I beg, Mr. Speaker, that this bill must be stepped aside. We must be briefed, even in a Kamukunji, how a determination was made for this bill to come back and become into the order paper, Mr. Speaker. Otherwise, Mr. Speaker, we are not going to progress as a House when we take a decision on a reputation of this House and move this House in a proper manner, Mr. Speaker. I want to beg, Mr. Speaker, that you cannot explain to us while moving the bill. We cannot take it. That's disrespect to me. It's disrespect.
Senator Eddy, are you done?
Yes, I'm done, Mr. Speaker, but this bill cannot be moved up until you explain this issue in a Kamukunji, Mr. Speaker.
Senator Majority Leader, you may proceed.
Mr. Speaker, I don't want to lose my cool, but But Mr. Speaker,
Senator Omtatah.
Look at this.
Order, honorable senators, order. Order, Senator Eddy.
My friend.
Order, you've made your point. Allow the majority leader to make his.
Yes. Mr. Speaker, when we rose on Thursday last week, or was it on Tuesday, we promised the House that as a leadership, we are going to consult. We will listen to what the Council of Governors say. And after we reach a consensus on certain conditions which the House wanted met, Mr. Speaker will resume business. I am the one who moved this House, Mr. Speaker, and said we cannot transact any business with the Council of Governors until they resume appearance before County Public Accounts Committee. Now that that matter is behind us, Mr. Speaker, I don't know how to shout back at Senator Eddy.
Order, honorable senators, more particularly Senator Eddy and Senator for Nairobi City County. Allow the majority leader to explain. Allow the majority leader to explain. Proceed, Majority Leader.
I did not complain particularly about the senator for Nairobi because I didn't hear him say anything. It is Senator Eddy who's becoming unruly this afternoon, Mr. Speaker. And I don't find that to be fair. Because, Mr. Speaker, in this House, we respect each other as colleagues. When he rose to speak, I listened to him. I may not
Na watazamaji, kama vile ambavyo mnajua, kuna mbunge mmoja kutoka kule kwenye bunge la kitaifa ambaye alisema ya kwamba bunge hapa nchini Kenya limekuwa auctioned. Hii ina maana ya kwamba haliwezi kufanya kazi yake kivyake. Hii legislature, watazamaji wangu, bado inafanya kazi chini ya amri za executive, chini ya amri ya serikali ya William Samoei Ruto. Na baada ya kusema hivyo, watazamaji wangu, Kibagendi aliweza kufurushwa kwa siku kadhaa kutoka kwenye bunge la kitaifa. Sasa unaona mwingine amefurushwa siku ya leo baada ya kuanza kukosoa yale mambo ambayo yanapitishwa na yule kiongozi walio wengi pale kwenye bunge la seneti ambaye ni wa kutoka kwenye upande wa serikali, Aaron Cheruiyot. Huu mtindo utaendelea mpaka lini, watazamaji wangu? Kwa sababu hii legislature, watazamaji wangu, sio independent tena. Inaonekana maamuzi ambayo inayafanya ni ya kupendelea tu kwenye upande wa serikali ya William Samoei Ruto. Ukweli hawataki kuambiwa ya kwamba hii bunge la kitaifa aliko pale kwa ajili ya mwananchi, iko pale kwa ajili ya kutetea interest ya serikali, iko pale kutetea serikali ya William Samoei Ruto. Na ndio unaona mahali imefikia sasa hivi, miswada mingi imekuwa tu ikipitishwa kila uchao. Mswada ukifika pale unapitishwa kwa haraka, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kilikuja kumaliza upinzani hapa nchini Kenya ni hii broad based government, kwa sababu ODM wakati ilijiunga na William Samoei Ruto, wao ndio walikuwa na wabunge wengi, na kwa hivyo kwa kutengeneza serikali pamoja ilimaanisha kwamba waliangamiza ile opposition kidogo ambayo ilibaki. Hata iking'ang'ana aje haiwezi ikawashinda hawa wengine wote ambao wamekuwa wakikubali mambo yapitishwe pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama kule kwenye bunge la kitaifa mmoja na kule kwenye bunge la seneti. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na wewe sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimekuwa zikishuhudiwa mara kwa mara wakati hawa wabunge wanataka kupitisha miswada fulani, maseneta wanataka kupitisha miswada fulani, wanataka kufanya kazi yao ya oversight. Ni hivi tu majuzi, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia wakati kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya maseneta na yule gavana kutoka kule maeneo ya Turkana ambaye alionekana alikuwa hafanyi kazi yake ya oversight vizuri, na ni baada ya hilo tukio, watazamaji wangu, ukaona ya kwamba hatimaye aliweza kufika pale na akaweza kujibu maswali. Kumekuwa na magavana ambao wamekuwa wakikaidi ule wito wa Senate waende wakaulizwa maswali wakajibu maswali vile ambavyo wamekuwa wakiendesha zile kaunti zao, pesa wakipewa, je, zinaenda kwa maendeleo ya mwananchi ama zinaingia kwa mifuko yao? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.